GB, kwema ndugu yangu?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Unaachaje kuwa vizuri na mambo mazito, mambo makubwa yanayowakera watani yanazidi kumiminika tu. Na hapa bado kuna chuma kingine kikitambulishwa, skrini zitaendelea kupasuka pasuka za simu. Leo zimeanza kuweka kreki, lakini anayekuja huyu wa mwisho kiambwa huyu ndo wa mwisho, basi skrini ndo zinapasuka kabisa. Leo watani wamenuna, nina watani wangu hapa karibu karibu hapa Tawini hapa Karume, leo wamepoa, wako kimya, hawana hamu ya kuangalia tena. Ilikuwa inarudiwa mechi ya South Africa na Uganda, lakini wamezima baada ya kuona utambulisho wa Neo Maema tu, wamezima na skrini, wameweka Bongo Movie, wanaangalia katika sinema zetu za Azam. Sio mchezo.
Sio mchezo hii.
Oh, so masiala.
Utambulisho unapasua screen ndo huu aliyokuwa anaosema semaji.
Umeweka kreki, kreki zinaendelea. Sawa, huwezi ukakipasua kitu bila kreki. Kwa hiyo kreki zishaweka, kwa hiyo zinaelekea sasa kupasuka. Vyuma.
Wanasimba mnatamba sana safari hii.
Lazima tutambe, lazima tutambe. Usajili wa msimu huu ni tofauti na sajili zote zilizokuja ndani ya Simba. Yaani kuanzia kuwalinda wachezaji waliokuwepo na hawa wanaokuja. Tunaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa imara. Wewe sasa hivi hata ukipewa timu sasa hivi ipange, lazima ikusumbue akili. Yaani nje mtiti kajisemea Makonde, nje mtiti ndani mtiti. Yaani ukichomoa, ukisimama mchale, ukikaa mchale. Ndio msimu huu.
Tafika mtarudisha makombe yote safari hii.
Nakwambia makombe yote. Wewe angalia, sisi tunaenda kuchukua wachezaji, umeelewa? Tunanunua, wanakuambia umepewa kwa mkopo. Si umeelewa? Lakini wao leo ndio imezilika zaidi. Na Singida wenyewe wamesema tumewaazima Yanga, tumewapa mchezaji kwa mkopo awasaidie katika kipindi cha miezi 6. Yaani mkopo miezi 6, wameshindwa hata kuweka hela. Ili aje kuziba pengo la nani? La Yao Kouassi, kwa sababu bado ni majeruhi, wamuangalie. Kama nusu msimu ukiisha inawezekana akarudi huko Januari. Lakini wao ndo wanaendelea kukopa, si hatukopi, si tunanunua. Neo Maema tumenunua. Wao acha waendelee kusema kwa mkopo.
GB 64 nataka tumzungumzie Neo Maema hapa. Wewe ni mtu wa football, umemwona kwenye michuano ya CHAN. Vipi anapata namba ndani ya Simba?
Kwanza nikuulize swali moja. Ulimuona Karabaka alivyoenda kwa mkopo na Mungo?
Karabaka ya.
Simba walitoa thank you.
Hawakutoa.
Walitoa thank you. Chikwende aliondoka kwa mkopo, uliona Simba walitoa thank you. Banda aliondoka kwa mkopo, uliona Simba walitoa thank you. Ina maana bado mchezaji wako thank you, maana yake we are not dealing with you again. Ndio maana neno thank you. Sasa ukiona mchezaji amepewa thank you, maana yake huyo mchezaji sio wa mkopo. Neo Maema amepewa thank you na Mamelodi Sundowns juzi. Na nikatoa special alert, nimeona chuma kimepewa thank you. Tafsiri yake huyo mchezaji ni uhuru. Simba kwa hiyo wameenda wamemnunua, ndio maana wamemuaga. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo Simba ina maana Neo Maema tumemnunua. Na thamani ya Neo Maema hata kwenye transfer market ukiingia utaona ni milioni 1.3 dola.
Dola.
Si umeelewa? Ndio thamani yake kwenye transfer market, African transfer market.
Unazungumzia bilioni 2 na
Bilioni 2 na ushe kama na pointi kadhaa hivi. Kwa hiyo Simba wamemnunua yule mchezaji kwa dola 900,000. Si umeelewa? Tumemnunua kwa dola 900,000 yule, bilioni 2 kasoro kidogo. Kwa hiyo wakome kusema kwamba Neo Maema amekuja kwa mkopo. Mchezaji aliyokuja kwa mkopo hapa ni Rushine Duruku. Naye kwa sababu tumepewa angalizo la mwaka mmoja, tukilizika naye basi tunaenda tunafanya biashara. Si umeelewa? Naye vile vile ametoa dola 270,000. Si umeelewa? Yaani mkopo wa ununuzi. Si umeelewa? Lakini Neo Maema tumemnunua na ndio maana amepewa nini? Thank you. Je, Rushine Duruku umeona kule amempa thank you? Kwa hiyo ukiona mchezaji amepewa thank you, basi huyo mchezaji ina maana tayari ameshanunuliwa na timu nyingine na ndio maana wamempa thank you. Bye bye. Kwa hiyo chuma kile kimekuja ndani ya Simba, hatujakopa. Sisi tuna boss.
Mechi ya kwanza GB 64 kwenye michuano ya CHAN, wengi walikuwa wanamwongelea Neo Maema. Wapinzani wenu wakaongea maneno mengi sana. Mechi inayofuata akafunga. Ni kama amewanyamazisha amefunga midomo.
Lazima watanyamaza. Kwanza ni kijana mdogo, miaka 29, sawa? Bado katika umri wa mpira ndio umri ambao amekuwa matured. Si umeelewa? Yule amezaliwa tarehe 1 Desemba 1995. Kwa hiyo ana miaka 29. Si umeelewa? Ameitumikia Mamelodi zaidi ya misimu minne. Na katika misimu minne hiyo, msimu wa kwanza alifunga goli 4, umeelewa bwana, na assist 8. Msimu wa pili, umeelewa bwana, amefunga goli 6, umeelewa, na assist 12. Msimu uliofuata ndio ule msimu ambao Yanga alikwenda kule. Yeye ndo alopiga penalti, alimtesa Diarra akampeleka bara, yeye akaruka nini, mpira ukaenda pwani. Umeelewa? Ule msimu alifunga goli 8 na assist 7.
Si umeelewa? Na ana experience kubwa ya kucheza mashindano ya kimataifa. Katika mashindano ya kimataifa, misimu yote aliyocheza Mamelodi Sundowns hajawahi kuishia robo finali, ni nusu finali. Umeelewa? Kwa hiyo ana nusu finali yule tatu. Si umeelewa? Ana nusu finali za klabu bingwa tatu. Alafu ana finali ya klabu bingwa na ana taji ana finali ya African Football League na ana taji la African Football League, ana medali ya African Football League. Na katika kikosi kilichoenda Marekani katika kucheza klabu bingwa wa dunia, Neo Maema ndani alikuwemo.
Maema alikuwepo. Kwa hiyo experienced player.
Ina maana ni experienced player. Kwa hiyo sisi tunachukua wachezaji wa kututoa hapa kutupeleka kule. Ndio maana tunachukua wachezaji washacheza nusu finali na tayari ana medali ya African Football League Cup. Ameichukua ile na amevaa na yeye akiwemo ndani ya uwanja. Kwa hiyo tumechukua mchezaji mwenye experience kubwa. Mwenelewa ni mzaliwa wa South Africa tarehe 1 mwenelewa wa Desemba 1995. Ndio birthday yake Neo Maema.
GB 8, katika historia yako umeweza kufuatilia mpira. Kuna mchezaji yote ambaye amewahi kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu akacheza ligi ya Tanzania?
Ndio kwanza watakuja kuchezea Simba, watakuwa wawili. Neo Maema, kuna mwalimu Suleiman Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Hawa ni wachezaji ambao wamecheza kombe la dunia, wako Simba tu. Si umeelewa?
Historia?
Historia hiyo haijawahi kutokea. Yaani kombe la dunia ngazi ya vilabu, historia hiyo haijawahi kutokea. Yaani Simba hii ni mara ya pili. Tulikuwa na kombe la dunia ile ngazi ya vilabu, kombe la mabara, alikuwepo Deokanda. Deokanda alikuwepo katika timu iliyocheza kati ya nani ya Inter Milan na nani? Na tipu ya Nglabedi Mazembe. Deokanda alikuwepo. Kwa hiyo tunaye hapa. Alikuwepo, alikuja akachezea akaitumikia Simba. Kwa hiyo sisi tuna historia hiyo. Si umeelewa eh? Na kwa hiyo kwa sasa hivi Neo Maema na Suleiman Mwalimu ndio wachezaji official wamecheza kombe la dunia sawa Marekani na wapo ndani ya Simba wanakuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo katika historia ya ligi ya Tanzania sisi ndo tunairembaremba ligi ya Tanzania ionekane ligi bora.
GB 8, kwa takwimu ambazo umezishusha za Neo Maema, unamwona akipata namba ndani ya klabu ya Simba kwa sababu wachezaji waliopo ni wa hali ya juu.
Kama anacheza Bafana Bafana, kikosi cha Bafana Bafana, yeye ndo captain. Hauna hujui kama ndo captain wa timu ya taifa Bafana Bafana.
Kapteni hawezi kuwa wa kawaida.
Chani. Hawezi akawa kawaida. Sasa mchezaji ukimwona anatumika mpaka kwenye timu ya taifa, timu ya South Africa kuna timu ngapi? Ligi ya South Africa ni ligi namba 2 barani Afrika kwa sasa. Si umeelewa? Alafu wachezaji wa South Africa katika timu 16, katika wachezaji 25 waliokuja Tanzania kwenye kombe la CHAN, Neo Maema ndani. Sasa wewe huyo mchezaji unafikiri ni wa kawaida? Alafu anapoa na Usinga, yeye ndo kapteni wa timu ya taifa ya South Africa, anawaongoza wenzie mpaka wamedhulumiwa. Si umeelewa? Na sio kucheza tu, amecheza na amefunga na ameassist, ana assist 3, ana goli 1. Na hata AFCON iliyochezwa Ivory Coast alikuwepo Neo Maema kwenye timu ya taifa ya South Africa na alikuwa anacheza. Sasa unafikiri mchezaji ni wa kawaida? Big up to Mo, big up to Jairut. Si umeelewa? Hawa ndio wamba wanaoipambania Simba kwa sasa. Jairut pamoja na nani? Na Mo Dewji. Big up try again. Big up Mangungu. Wacha ongee, we fanya kazi. Sisi tunachotaka mfanye kazi tu. Wewe prove kwa maneno, kwa matendo. Achana wao ongee maneno, wewe prove kwa matendo. Hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka sisi.
Bwana, kuna wengine wanauliza kipindi kile Young Africans amekutana na Mamelodi Sundowns, ni kama Neo Maema hawakumuona, wanasema.
Alopiga penalti alomtesa Diarra akaruka bara, penalti kaingia pwani ni nani? Sasa kama hakucheza penalti alipigaje? Au nikuonyeshe clip?
Hapo mwajibu kwa vitendo.
Umeelewa eh? Waende wakaangalia mtu alopiga penalti ya tatu. Diarra anaruka huku, penalti inaingia huku. Ni nani? Chuma kile. Umeelewa? Diarra anaruka chini, mpira unapita juu. Neo Maema yule. Nenda kamwangalie. Neo Maema hakucheza. Wanatapatapa sasa hivi, Wazalamu wanasema wanaonzolomoka.
Hivi ulisema kunzolomoka ni
Kuonzolomoka, kuongea vitu ambavyo unajua mchawi kwa mfano kaloga huyu, kaloga huyu, kaloga huyu, sasa kakamatwa. Umeelewa? Ameshikika, ndio wa mchawi anataja watu wote aliowaua. Ndio Yanga sasa anaonzolomoka, kuonzolomoka, unaongea vitu ambavyo havina mantiki.
Lakini na wao GB 68 leo wameshusha chuma.
Wameshusha chuma cha mkopo. Hapo mkopo wenyewe Singida.
GB 68 chuma kile.
Mkopo wa Singida, mkopo Singida fullback yule.
Kile nani kile anaitwa
Singida.
Mgana yule. Mgana yule baada ya Okwasi kushindwa kurudi uwanjani ndo amemtambulisha.
Chuma hicho hapo Frank
Chuma kimetoka Singida. Umeelewa? Huyu ni Mgana. Umeelewa? Singida wao wamesema wasajili wachezaji wa Ghana kwa sababu wachezaji wa Ghana wakorofi. Huyo katoka wapi? Ndio maana ukaambia usinene ukamala, wasikuwa anakuambia usiongee ukamaliza. Si umeelewa? Yaani usinene ukamala. Wamesema Jonas Simba wamemsajili Jonathan Sowah. Wachezaji wa Ghana hawana nidhamu, akamtolea mfano mpaka Bernard Morrison. Lakini Bernard Morrison sisi tumeishi naye na akamaliza mkataba. Simba ndio timu pekee ambaye imemaliza mkataba na Bernard Morrison ya miaka 2. Wakamchukua tena. Huyo huyo amesema hana nidhamu. Tulivyowapola wakasema hana nidhamu, achaneni naye, wakaenda mpaka kasi. Baadaye tulivyomwacha kamaliza mkataba wakambeba tena Bernard Morrison. Okra Magic tumemtumia sisi mwaka mmoja, msimu uliofuata tukaachana naye, wakambeba, ni Mgana. Umeelewa? Lakini leo anakuambia watu sajili wachezaji wa Ghana, wachezaji wa Ghana hawana nidhamu. Huyo ni nani? Mchezaji wa timu gani, wa nchi gani huyo? Au Mkenya huyo? Sio Mgana huyo. Sikatoka Ghana huyo. Na wachezaji wa Ghana ndio nature yao. Duniani kote wanapocheza Ghana, wachezaji wa Ghana hawapendi kuonewa, wachezaji wa Ghana hawataki bla bla. Wachezaji wa Ghana wanataka uhalisia. Umeelewa? Michael Essien si watu wa mpira. Michael Essien ni nchi gani yule? Umeona alivyokuwa anasumbuana na Chelsea? Yaani wachezaji wa Ghana ndivyo walivyo. Si umeelewa? Yaani wachezaji wa Ghana ndio nature yao ipo hivyo. Yaani wewe utake usitake, ukimchukua mchezaji wa Ghana, nature yao ndio iko hivyo.
Wamepata mali lakini
Yule jamaa ni fullback mzuri. Ni fullback mzuri, anaweza akawasaidia. Sasa tatizo huko anakokwenda. Huku ni klabu bingwa she. No experience, no gain. No experience, no succession. Na ndio maana sisi tunachukua wachezaji wenye experience kwa sababu tunajua sisi hata tuchukua wachezaji wadogo wadogo, hii hatua robo finali kufika lazima. Sasa kutoka robo finali kwenda nusu lazima upate wachezaji wenye maamuzi magumu, wenye experience na haya mashindano. Nusu finali inachezwaje? Ndio maana tumechukua Lucien Duruku kwa sababu ameshacheza nusu finali ngapi? 3.
cheza nusu finali.
Ameshavaa medali ya African Football League, kacheza finali na Wydad Casablanca. Neo Maema hivyo hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo akienda akichanganyika na wachezaji ambao wana experience ya robo finali na finali ya nini? Ya CAF Confederation, tayari tunaenda kutengeneza bomu ambalo linaenda kuwalipukia watu katika klabu bingwa msimu huu.
Simba anatengeneza bomu.
Linaenda kuwalipukia watu. Umeelewa? Yaani yoyote atakayepita mbele lazima alipukiwe na hilo bomu. Alimwachi mtu salama. Si umeelewa? Hivyo una winga Mpanzu, winga ni ya Maema. Si umeelewa? Una Jonathan Sowah pale juu, una Jincha Zaua chini yake. Hapo midfield hapa weka Alassane Kante. Hakuna mchezaji anaitwa Kante ajui mpira. Hapo chini yake hapa weka Kagoma. Na Kagoma tulikuwa tunaambiwa ndo namba pure defensive midfielder katika ligi ya Tanzania kwa sasa hakuna East Africa. Wakawa nakataa. Msemaji wao amesemaje juzi? Mimi ndo GB 64, mimi naujua mpira.
Mwamba anajua.
Amesemaje Ally Kamwe? Na jezi yake ameiandika nini nyuma? Kagoma. Kwa nini? Yule ndo pure defensive midfielder ya Tanzania kwa sasa, East Africa yote hii. Hakuna mchezaji pure defensive midfielder kama Kagoma. Walikuwa wananibishia, mbona amekiri Ally Kamwe juzi? Kakiri mbele ya vyombo vya habari. Na jezi yake ameiandika Kagoma. Ndio maana tuliwaambia mlikuwa mnamhitaji lakini hela hamna. Mmeweka milioni 30, watu wametia milioni 200 na mpaka 300. Umeelewa? Tumepita naye. Sasa wangekuwa na Kagoma hivyo wangekuwa na shida tena kuhangaika Aucho. Sasa hivi wanafanya mpango, walienda kumomba Aucho. Umeelewa?
Amesaini miaka 3.
Miaka 3 wameenda kumomba Aucho kwa mkopo. Mwamba mwenye timu yake anakuambia mimi mwenyewe niko kimataifa sitaki. Umeelewa?
Mwamba Kagoma.
Ndio kachukua ni fullback, yeye katafuta fullback. Sasa wewe Singida anaenda kimataifa, wape Yanga mchezaji kama angekuwa anamhitaji yule. Si umeelewa? Kwa hiyo msimu huu hawana hela usajili, na ndio maana walichangishana ile tofali tofali, hilo walikuwa na janja janja kuchangisha hela usajili. Hela hakuna. Wewe unafikiri bosi kila siku anatoa hela tu, hapo uelekeo hamna. Katoa mihela mwaka jana chungu mzima, mwisho wa siku timu inaishia makundi hapo.
Yeye unamwona mjinga, mnakuja kwenye ligi yenyewe kulichukua kombe, anatumia tena mabilioni ya fedha, hamasa chungu mzima, kelele tu, fujo, ndo analichukua tena kombe la ligi. Unaona mwana yule mjinga, yeye atie hela tu kila siku anachoka. Yaani baba kila siku akiwa anaacha hela bajeti nzuri ya chakula, alafu anakifumania watoto wake wanamwambia hatuli chakula kizuri, tunakula ugali na dagaa. Wewe unafikiri mzazi ataendelea kuacha hela ya nyama? Yaani naacha hela ya nyama kila siku, nyama haipikwi. Watoto kila nikirudi wananiambia bwana tumekula dagaa na mlenda. Wewe unawekaje tena, unaachaje tena hela nyama na kuachia hela mlenda sasa? Ndio hii sasa alichofanya GSM. Kila siku anaacha hela nyama, nyama hakuna. Watu wanakula madagaa tu na mlenda. Matokeo yake sasa hivi kaamua aache hela mlenda. Ndio maana wakaanza kuchangishana tofali si tofali. Kwa nini kila tukifikia mwisho wa msimu nyie ndo mnaanza kutafuta wanachama walipe hela? Sasa hivi wameingia na staili mpya hii, Bakuli International inaitwa. Umeelewa? Ile inaitwa Bakuli International. Si umeelewa? Wana akili sana ya kuchangishana. Wameona tukisema jamani tuchangishane bakuli tutatambua zamani tunapitisha bakuli. Sasa tutengeneze digital bakuli. Inakuwaje? Tuseme tofali. Tofali la nini sasa? La ujenzi. Unaenda kujenga nini? Timu. Timu ukijenga timu unaenda kununua goli cement, si wachezaji. Maana yake ile ni hela ya usajili. Sasa hela ya usajili imeishia kwa mchezaji huyu ambaye yule nani? Mchezaji goigoi dhaifu, Conte. Conte maana yake sio mimi. Kwa lugha ya nini? Ya Kiwest Africa kule Conte maana yake ni kitu ambacho ni dhaifu. Si umeelewa? Kwa hiyo hela imeishia pale. Kwa hiyo hawa waliobaki huku ndo wanaokota okota tena. Singida wameenda wamechukua wawili. Si wameenda huku wanaokota okota South Africa huko Sekhukhune si wapi wameenda wameokota mmoja Nduboeli. Wanaokota wameenda kwa Aseke Mimosa wamemuomba yule kuwa tena kwa mkopo. Hajanunua mchezaji msimu, wamelomnunua ni Conte na wameingizwa Chaka na Medial, tumwatia Chaka. Sasa hivi wanahangaika wanatafuta namba 6 na tayari dirisha la ATC lishafungwa. Kimataifa lishafungwa. Unapata wapi tena mchezaji chani huko? Hata ukisajili umwache dirisha dogo ndio utamtumia. Si umeelewa? Hakuna ATC. Lakini Simba tushachukua ATC zetu, tushamaliza usajili kitambo. Bado kutambulisha tu.
Mnakula nyama, mnakula mtoli?
Tunakula mtoli, nyama tutazikuta chini. Ndio watu wa Simba tulivyo. Kama sasa hivi tunakula nyama, tunakula mtoli, nyama tutazikuta chini. Tunasubiria jezi. Tunalamba mtoli mdogo mdogo. Tunamsubiria Jayrutty atutambulishie jezi zetu. Alafu mbaya zaidi sasa, jezi utambulisho wake ni dola 100. Ukiweka bula unaweza kaja kufanya fujo. Sasa unaweza ukaingia wewe Superdome, unaweza ukaingia wewe. Mtu wa Yanga anaweza kaingia Superdome kwa dola 100.
Mwamba tayari umeshaandaa.
Mimi nishajiandaa na tayari. Umeelewa? Mimi tayari nimo na utaniona. Usiponiona hiyo Superdome, usiniletee mic hapa. Mimi Superdome nipo, 250,000 haiwezi kanishinda.
Kutafuta jibisi.
Wewe nitafuta, mimi tayari nimo. Ingia kwenye app ya Simba mliangalia majina ya watu wanaolipia, nishalipa.
Umewahi mapema kabisa.
Sasa
Wale ambao hawajanunua nawaambia nini jibisi?
ni ambaye hajanunua anatakiwa akanunue 250,000. Kitu gani? Unaenda unapata jezi zako tatu, unaenda kula vyakula ambavyo hujawahi kula. Kwanza unaweka historia kwa mara ya kwanza, yani siku ya kwanza wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Jayrutty ambayo ina nembo ya Dia Dola Simba. Wewe ndio mtu wa kwanza kuivaa. Mimi siku ile ile nikipewa tu pale pale naichana na tinga na posti.
Pasta na shemeji.
Umeelewa? Sasa wewe unafikiri mtu mmoja, yani wewe ndio wa kwanza kuvaa jezi ya Simba kwanza. Ndio kwa mara ya kwanza Simba ndio timu pekee Tanzania kuvaa jezi yenye chata ya Diadora ambao ni miongoni mwa kampuni 5 duniani. Simba ndio timu ya kwanza. Na wewe unaonaje ukawa wa kwanza kuvaa jezi ya nini? 250,000 hela. Unaenda unakula makuku, unakula masamaki makubwa, unakunywa vitu unavyovitaka, vinywaji, majuisi, manini, chochote unachokitaka mle ndani unafanya nini? Unapata. Unaenda kukutana na mchezaji mkubwa aliyefanya makubwa barani Afrika.
Rasmi wewe.
Za ndani kama Eto'o vile. Sasa wewe fikiria GB 64 naenda kupiga picha na Samuel Eto'o.
Umepiga uzi wako wa Simba?
Nimepiga uzo wa Simba hapo napiga picha na Samuel Eto'o, mpata picha. Naenda kupiga picha na bosi wa Diadora Marcus Lavagen, naenda kupiga naye picha Muitaliano, bosi wa Diadora. Wewe unafikiri ni mchezo? Si nitauza sura dunia nzima itanijua kama GB 64 leo kapiga picha na mzungu.
Mwamba kutoka Dar es Salaam.
Umeelewa? Unaenda pale unakaa kiti kimoja, yani unaenda kukaa na mabosi, watu wenye hela, unaweza kupata michongo humo humo ndani. Jayrutty unapiga naye picha, unakaa naye kiti kimoja Jayrutty. Hapo 250,000 hela. Hiyo sio hela, 250,000 ni hela ya kawaida.
Mimi tayari, Swaiba wangu Mzalamu naye tayari, tushalipa sisi. Kisugu pasi milioni wote tayari. Umeelewa bwana? Yaani Jairuti wewe tuandalie tu mankuri. Tuandalie mankuri, tuandalie vinywaji vizuri, tuandalie na jezi zetu. Tunakuja Superdome hiyo, usio na wasiwasi. Na wafuasi matakuwa mfuate 250,000 sio hela. Twende kwenye uzinduzi wa Simba. Umeelewa bwana? Uzinduzi wa jezi ya Simba, jezi bora inayotengenezwa na Dia Dola.